Wachezaji, mimi nipende kuwaambia wanapaswa kuepukana na mawinga, kutafuta watu sahihi ambao watakaojua taasisi inapaswa kulindwaje, inapaswa kuzungumziwa namna gani. Kumbuka, wakala yoyote anayemsimamia mchezaji amlipi mchezaji, ila yeye analipwa na mchezaji. Kwa hiyo utakapovuruga taasisi ambayo inamlipa mchezaji kwa kutafuta sifa za upande mwingine, unajua katika ligi yetu bado kuna mambo mengi sana ambayo unakuja kuona mengi, ukiangalia ni ya ovyo, hayajengi mpira. Tunaamini kuibua story ambazo haziko balanced ni kama maarifa makubwa, sio uandishi wa habari, ni uhuni wa uandishi wa habari kwangu mimi. Yaani kuibua taarifa ambayo haiko balance, we ni muhuni mwandishi wa habari.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ile taarifa haikuwa ina ukweli Ambokile?
Mwisho wa siku wahusika wamesema nini? Kwa hiyo unakuja kuona muhusika na mwenye anajigonga gonga kwa sababu ni kama issue ambayo ilitengenezwa, alishalipwa muda mrefu, mbona umesema anadai?
Lakini mwanasheria pia alisema kwamba ilikuwa kuna miscommunication,
Ya aina gani?
ni kwamba mawasiliano
Maanake kabla taarifa hujaitoa mpaka wahusika sasa kwa kuna kumisi mawasiliano. Wewe unaendaje kuipublish story ambayo ina misi mawasiliano? Andambwile na msimamizi, Andambwile ana mwanasheria. Wewe unakwenda kulipuka tu na msimamizi, mwanasheria yake muongea naye. Mwandishi wa habari huwezi ukaripoti taarifa ya kifo bila jeshi la polisi kuthibitisha. Acheni ujinga. Unaelewa vizuri? Kuna maafa yametokea, sawa, Dar es Salaam. Jeshi la polisi linasemaje? Mbona mtoi mengine mnaogopa? Ila haya mnakuja kufanya ujinga kabisa.
Ni sehemu yake ya habari.
Aya, hapana. Uandishi ni uandishi tu, tuletee kitu ambacho kimeshiba. Unaelewa vizuri? Tumeongea na msimamizi wa Aziz Andambwile, lakini tumeongea na mwanasheria wake, amesema package hii hapa.
Kwa hiyo Ambokile, hizi story ambazo
Sikiliza ile story ilikuwa imetengenezwa, mimi ndo nakuthibitishia.
ilitengenezwa kwamba hata ile kwamba Ambokile amelipwa baada ya ili sakata kuwa liko hewani na nini ni uongo.
Ilitengenezwa, ni propaganda. Nisikilize. Ukisikiliza scenario nzima mpaka mwanasheria anakuja kuzungumza, kitu cha kwa kuna kumisi mawasiliano, ilikuwa ni story fake. Mwandishi wa habari ambaye anajitambua hawezi akapeleka taarifa ya habari yoyote bila uthibitisho wa pande zote. Ndio sasa how to balance news. Wewe umebalance wapi? Sawa, Azizi Andambwile anasemaje? Maana yake Azizi kaanza kuachana mpaka waandishi. Maana kile yale ni matusi. Tasnia ya habari imevuliwa nguo kwa sababu ya njaa. Haya, anasema ule ukweli. Yaani kitendo cha Azizi Andambwile kuambia waandishi. Si umefuatilia maandishi yake waandishi?
Yes, nimefuatilia.
Waandishi jaribuni kufuata kini cha story. Nyie mnachekelea tu na kamera zenu.
Lakini baadaye kama alishusha hivi.
Alishushaje? Kituo cha kuandika tu pale. Waandishi wote wamevuliwa nguo. Kwa nini? Hamwezi kubalance story. Haya, leo anakuja kuzungumza mwanasheria wake kulimisi mawasiliano. Unakuja kumsikia msimamizi wake alishalipwa siku nyingi. Wewe.
Ndio akasema sasa TFF walikwenda kufanya nini hadi wanasheria kama kulikuwa hakuna kitu chochote.
Sasa manake wewe leo mimi ungeenda TFF. Bwana, hii issue imekaaje? Sawa? Manake shauri silipelekwa. Kumbe kwa kuna changamoto ya mawasiliano either ya TFF na mwanasheria, si ndio? Na msimamizi yule pale. Sasa huwezi kwenda kupublish story ambayo una uhakika nayo. Ni waandishi wa wapi nyinyi? Ametoka chuo juzi. Haiwezekani. Yaani Andambwile pale katuzalilisha waandishi wote. Kwa mwandishi huyu. Kwa mwandishi mmoja, samaki mmoja akioza wote mmeoza chakali.
Na wewe ukiwemo.
Najuta hapa yani. Kwa nini nisomee tasnia? Kuvuliwa nguo na mtu muhuni. Haiwezekani. Huo ndio uhalisia. Mwanasheria sikasema? Si mmemsikia?
Yes.
Mwanasheria kasemaje? Kulikuwa kumemisi mawasiliano.
Yeah.
Wapi?
Kati ya manake sasa ya wakala TFF.
Sasa kuna kumisi mawasiliano, uona unapandisha story hewani. Yaani lengo onekane wewe ndio source. Ni mambo ya kipumbavu, sikilizeni. Watu wenzetu wa CNN, BBC, Al Jazeera wanakuwa konki namna ile kwa sababu ya kuzingatia misingi sahihi ya uandishi wa habari. Sio kuipublish story ambayo haujabanza sema wewe ndio mwandishi nguli. Haiwezekani.